Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha, anna Rasul alayhi salatu wassalam kana jalis fajaahu rajul, Mtume alikuwa amekaa akaijiwa na mtu. Yule mtu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innaka la ahabbu ilayya min kulli shay'in wa ahabbu ilayya min nafsi wa ahlihi wal waladi. Anaambia, ya Rasulullah, wallahi wewe unapendeza mno katika nafsi yangu kushinda kitu kingine chochote, bali wewe una mapenzi mazito kwangu kushinda mwanangu, kushinda mke wangu, kushinda chochote. Idha kuntu fi baiti ya Rasulullah faadhkuruk, napokuwa katika nyumbani kwangu na kukumbuka ya Rasulullah, fama asbir hatta ati, siwezi kuvumilia mpaka nije kwako nikuone, nikishakuona nafsi yangu inatulia. Fasakata alayhi salatu wassalam, anamsikiliza sahaba, anaambia ya Rasulullah, fa idha dhakartu mauti wa mautik, nikikumbuka ipo siku mimi nitakufa na wewe mtume wetu Muhammad utakufa. Araftu innaka in dakhalta aljanna rufi'ta ma'a nabiyyin, wa ukiingizwa peponi utakuwa pamoja na mitume. Wa in dakhaltu aljanna, na ikiwa Mola wangu akiniwafikisha nikiingia pepo, khashitu an yarak, naogopa nachelea katika nafsi yangu siwezi nikakuona wewe. Anachoona kwamba hata kama Allah akimjaalia akaingia peponi hatomuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi waliokuwa nayo masahaba kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuulizane mimi na wewe, mapenzi haya tunayo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au watoto wetu ndio wanapendwa katika nafsi zetu kumshinda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Wake zetu ndio wako juu kumshinda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wazazi wetu wako juu kumshinda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana leo ukitaka kuyajua haya, angalia maharusi ya Waislamu leo yanaendeshwa na wanawake, zinakuja zinafungiwa ndoa misikitini. Kumbe wanawake ndio walokaa vikao, wakapokea, wakatoa ruksa kwamba huyu ndio anakuja kuoa, ni huyu. Wanawake leo ndio wanakupangia fedha ulioichuma ya halali iende kwenye mahori. Mapenzi ambayo yako wapi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.